Karibu mpendwa mfuatiliaji katika chaneli yetu hii ya Makazi Mpanda. Jengo lina jumla ya vyumba viwili, vyote ni self bedrooms, tukiwa na sebule kubwa, dining, jiko pamoja na store, na jumla ya tofali za blocks 2000 zinatumika katika ujenzi wa jengo hili hapa. Na kama utatumia tofali za kuchoma basi ni tofali 6000 zitatumika katika ujenzi wa jengo kama hili hapa. Kumbuka jengo hili unaweza ukalitumia kama jengo la makazi kwa wewe mwenyewe, lakini pia unaweza ukalitumia kama jengo la biashara pia, kwa sababu aina ya majengo kama haya yakitumika kama biashara ndo ile ambayo unasikia ni apartment. Apartment sio tu chumba na sebule bwana, hapana. Apartment inakuwa na vitu vingine vya ziada ambavyo havihitaji wewe unaishi ndani ya nyumba hiyo kutegemea nje ya jengo lako hilo hapo ambapo wewe unaishi humo. Kwa hiyo unaweza kuona katika muonekano wa picha kule, nafikiri utakuja kuziona picha zote, utaweza kuja kuelewa ni nini hapa tunakizungumza hapa. Lakini jumla ya bati 60 ndio zinatumika katika upauaji, kupaua juu ya bati letu la jengo letu hili hapa. Na jengo lina upana wa mita 11 na urefu wa mita 10. Kwa hiyo unaweza kuona jengo sio kubwa sana, japo ni jengo ambalo lina mahitaji yote au kila kitu ambacho wewe utakihitaji ukiwa katika jengo lako basi humu kinapatikana. Hapa kuna baadhi ya vitu huwa vinakuwa vina connect kiasi kwamba hata mtu ambaye anaingia katika jengo hili hata kama akiwa sio mkazi wa hapo anaruhusiwa au anaweza kuviona kirahisi sana. Kwa mfano dining. Dining ni sehemu ambapo mtu anaenda kupata chakula. Hapo ni mtu yote anaweza kafika, iwe ni mgeni au hata mwenyeji pia. Lakini pia kuna jikoni. Jiko mgeni anaweza akapaona jikoni, lakini sehemu ambako mgeni amefungwa hawezi kupaona kirahisi sana ni eneo ambalo wewe unaenda kupumzika au wewe unaenda kulala, eneo ambalo kuna vyumba vya kulala. Hapo ndipo ambapo mgeni kidogo ataweza kupata shida, kwa sababu ni upande wa tofauti ambao mgeni hawezi kuruhusiwa kuingia huko unless awe na ruhusa maalum ya kuweza kufika huko, ndipo ambapo anaweza akapata wasaa kutazama. Unaweza kutazama kwa makini sana mpangilio huo hapo. Hizi ni sehemu za picha za muonekano wa 3D za jengo letu hili hapa. Nafikiri utakuwa umetazama sample ya floor plan, na sasa nakuleta katika upande huu uweze kuenjoy pia kutazama na picha za muonekano wa 3D katika jengo letu hili hapa. Kumbuka videos kama hizi hapa zinapatikana katika channel yetu ya YouTube, lakini pia Facebook zinapatikana huko, kwa sababu videos tunaweka katika channel zetu za mitandao miwili. Wa kwanza ni YouTube, lakini pia na Facebook. Kote huko tunapatikana kama Makazi Mpanda. Pia Instagram ni sehemu ambako tunapangilia feeds za ramani zetu. Kwa hiyo kule ndiko ambako mtu anaweza kupata notification kirahisi sana, kwa sababu kule tunaposti picha ikiwa na maelezo ya maandishi. Sawa? Picha ile inayopostiwa Instagram inapostiwa na Facebook, inapostiwa mitandao yote inapostiwa, lakini Instagram inakuwa na mpangilio mzuri kiasi kwamba wewe mwenyewe unaweza ukachagua ramani kwa urahisi sana. Ila pia tunapatikana mitandao yote ya kijamii. Hapa nimekutajia tu sehemu ambako unaweza ukaanza kuona ramani kwa urahisi na ukaziona katika mpangilio mzuri ni Instagram of course. Wana mpangilio mzuri sana namna gani ambavyo feed zinapangilika. Lakini YouTube hakikisha una subscribe, Instagram huko huko tembelea, hakikisha umetufollow. Facebook nenda huko katufollow, Twitter nenda huko katufollow, TikTok pamoja na Visket kote huko nenda katufollow uweze kupata videos nyingi na picha nyingi, idea tofauti tofauti. Mpaka sasa hivi tuna zaidi ya ramani 700 ambazo tayari zimeshakuwa zimewekwa mtandaoni. Kwa hiyo unaweza kuona ni idadi kubwa sana ya ramani, lakini kwetu ni ndogo sana kwa sababu ndio kwanza tunaanza. Unapokuwa umesubscribe kwenye channel zetu, unakuwa wa kwanza kufikiwa na videos zote za ramani ambazo tunakuwa tayari tumeziandaa. Sasa inakuwa kazi ni kwako, uchague yoyote ile pale ambayo utakuwa umeipenda. Na kama kuna ramani unakuwa umeichagua umeipenda, unachotakiwa kufanya ni kuscreenshot hiyo ramani na kuituma WhatsApp kwenye namba hii inaonekana hapa chini, 0758 260 690, 0758 260 690. Baada ya hapo sasa tukishaipata hiyo screenshot, tutaweza kujua ni ramani ipi ambayo wewe unakuwa unaizungumzia au wewe umeipenda ramani gani. Sasa tunaweza kukupa utaratibu baada ya kuiona kwamba bwana, ramani hii uweze ukipata utaratibu ni 1 2 3, na ukishafuata utaratibu basi sisi tunakutumia, tunakuwa hatuna neno. Ramani ndio hiyo hapo, unaweza kuiona hapo. Nafikiri picha zote zimeweza kuzunguka na umeweza kuenjoy of course. Jengo lina vyumba viwili, vyote ni self, sebule kubwa, sawa, dining room, jiko pamoja na store. Hii ni apartment. Kama ukitaka kupangisha, ukitaka kuishi mwenyewe, ni wewe tu unaamua kuchagua uitumie jengo hili kwa katika matumizi gani. Lakini kwa wale ambao wamepanga, sawa, unahitaji nyumba kubwa, jenga hii hapa itakusaidia sana. Karibuni sana.